Hapa imeandikwaje? Yanga hatuna majirani.
Hatuna majirani.
Pointi 3 magoli 2. Pointi 3 wazee dei, alafu ni kwamba wazee walisema kwamba hatuna majirani. Kwa hiyo pointi 3 magoli 2, tumefurahi, tumeburudika na sasa tunazidi kukaa kileleni. Oya wananchi, mmeona pila hilo? Na Pacome na vitu vingine, na pointi 3 tumezipata. Oya tukutane Kigoma sasa, zamu ya Kigoma. Mashujaa jiandaeni sasa kupata pila Gamondi, pila okra, pila ya yao kwasi. Na uzani huko nadhani pia hata Pacome atacheza pia.
Bana, umekuwa mchezo wa namna gani kama mliwapania watani hivi?
Achukua pania yenyewe ndo alitupania. Unajua mpaka anavuka anaenda Zanzibar. Uchawi unajua uvuki Zanzibar. Kwa hiyo alienda Zanzibar, amekaa kambi, wameenjoy kwa namna yao, wamekuja wamekula mbili zao fresh na maisha yameendelea. Yeah.
Mlitarajia goli hizi mbili kwenye mechi ya leo?
Hapana, tumewasamehe, tulikuwa tunataka goli 7 hivi 6. Zikipungua sana basi ziwe 4. Lakini wamepata hicho walichokuwa wanakipata na imani wamepunguza mdomo. Sasa kilichobaki wawaambie mashabiki wao kwamba kwa muda huu hapa timu iliyobaki bora ni Yanga tu, wengine wote piga wagaragaza na tutawafuata huko aliko na kombe ni letu. Sasa tumemaliza ligi, NBC imeishia hapa. Yeah.
Goli la Gedo nalizungumzia.
Wewe amemwangaisha Ayubu, Ayubu kahangaika, Ayubu kagalagala, Ayubu ameona hamna rangi ambayo hajaona. Nadhani mmeona sasa, mlikuwa mnalalamika oh Gwede sio nini sio nini, lakini mmeona striker ambaye amefunga goli zuri, kamsumbua Ayubu, kasababisha mpaka Ayubu kaona hataki tena kucheza mechi na Yanga. Nadhani mechi ya leo itaamua Benchika abaki au aondoke na Ayubu abaki au aondoke.
Gap ni kubwa sana la point. Mtani mnamwambiaje? Pengine anaweza kufikia hizi na mechi zimesalia.
Hapana, ajipange kwa msimu ujao. Tumeshamaliza ligi ujue. NBC ndio imeishia hapa. Yaani kwa leo tulikuwa tunaamini kwamba tunashinda ili tutangaze bingwa. Nadhani ubingwa utatangaziwa Kigoma. Asante.